Mambo vipi mtazamaji, ujambo na karibu. Rais William Samoei Ruto sasa anapania kuwapa mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kichapo kingine kwa kuzima juhudi za wandani wao kujishindia nafasi kwenye orodha ya wawakilishi 9 wa Kenya katika bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East Africa Legislative Assembly. Duru katika muungano wa Kenya Kwanza zimeiambia safu hii kwamba uchaguzi wa wawakilishi wa Kenya katika bunge la Afrika Mashariki ni mojawapo ya ajenda kuu za mkutano wa kundi la wabunge wa Kenya Kwanza utakaoongozwa naye Rais William Samoei Ruto siku ya Jumanne. Ndiyo, mkutano wetu wa Kenya Kwanza utafanyika siku ya Jumanne ambapo tutajadili suala hili la Afrika Mashariki na miswada mingine ambayo tunatarajia kuwasilisha bungeni kufanikisha yaliyomo katika manifesto ya Kenya Kwanza. Tutahakikisha kuwa watu 9 watakaochaguliwa kuwakilisha Kenya katika bunge la Afrika Mashariki ni wale ambao wako tayari kupigia debe sera za serikali ya sasa katika bunge hilo la Afrika Mashariki, aliweza kusema mbunge mmoja wa chama cha United Democratic Alliance, ukipenda chama cha UDA, ambaye aliweza kuomba tuweze kulibana jina lake. Aidha, tutakuwa na usemi kuhusu ni akina nani watakaochaguliwa katika nafasi tatu ambazo ziliweza kutengewa Azimio la Umoja kwenye orodha ya watu 9 watakaowakilisha Kenya katika bunge la Afrika Mashariki. Hii ni kwa sababu wote walioweza kuorodheshwa na mirengo hii miwili watapigiwa kura mmoja baada ya mwingine bungeni, mbunge huyo aliweza kuongezea. Inasemekana mrengo wa Kenya Kwanza unapania kuzima uchaguzi wa wawakilishi wa Azimio la Umoja wa Kenya wanaodhaniwa kupendelewa na Bwana Uhuru Kenyatta naye Raila Odinga, na hao ni Bi Winnie Odinga ambaye ni bintiye Raila Odinga na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa, pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi katika chama hicho Kanini Kega aliyekuwa mbunge wa Kieni. Chama cha ODM kiliweza kuwasilisha majina ya watu 6 ambao watapigiwa nafasi mbili ambazo ziliweza kutengewa chama hicho. Wao ni Winnie Odinga, mfanyabiashara wa Mombasa almaarufu kama Suleiman Shahbal, aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito, Mohamed Diriye aliyekuwa wa Wajir Kusini, Timothy Bosire aliyekuwa mbunge wa Kitutu Masaba na aliyekuwa waziri katika serikali ya kaunti ya Turkana Beatrice Askul. Hata hivyo, inasemekana kuwa Bwana Raila Odinga anapendelea bintiye Winnie Odinga pamoja na Suleiman Shahbal waweze kupewa nafasi hizo mbili za chama cha ODM. Kwa upande mwingine wa nafasi moja ya chama cha Jubilee inashindaniwa na Bwana Jeremiah Kioni naye Kanini Kega pamoja na aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Wajir almaarufu kama Fatuma Gedi. Lakini inasemekana uongozi wa Jubilee unataka Bwana Kanini Kega aweze kupewa nafasi hiyo moja iliyoweza kutengewa chama cha Jubilee. Nafasi moja ya chama cha Wiper nayo imeweza kutengewa mwanawe kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka ambaye anafahamika kama Kennedy Kalonzo aliyewakilisha Kenya katika bunge hilo la Afrika Mashariki kati ya mwaka 2017 na mwaka huu wa 2022. Lakini wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza, haswa wale wa chama cha UDA, wameapa kuhakikisha kuwa wanaangusha Bi Winnie Odinga, Bwana Kanini Kega naye Jeremiah Kioni katika uchaguzi utakaofanyika bungeni mnamo Alhamis ya tarehe 17 Novemba. Ndio tutawaangusha wale wandani wa karibu wa Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta waliotuponda zaidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, aliweza kusema mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Isitoshe, sisi kama wabunge kutoka magharibi tunamshabikia Bwana Justus Kizito kwa sababu chama cha ODM haijaweza kuwatendea haki wabunge kutoka eneo hilo licha ya wao kumsaidia Raila Odinga kupata kura nyingi, aliongezea mbunge huyo aliyeweza kuchaguliwa kwa tikiti ya chama cha UDA. Kulingana na kanuni za uchaguzi wa wawakilishi wa Kenya katika bunge la Afrika Mashariki, wale wote walioweza kuorodheshwa kushindania nafasi 9 za Kenya hupigiwa kura bungeni mmoja baada ya mwingine. Zidi kupiga subscription, hiki ni kituo chako nambari 1 na rejea na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Unyancha Edwin.